Yes, kama nilivyokuahidi mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV. Bwana, nilisema ninapiga story nyingi sana na wasanii ambao wanachipuka katika game, lakini pia na producers wao ambao wanapush kazi zao kwenda mbali zaidi. So hapa niko na Zara Queen. Na lengo kubwa ambalo limenifanya nikutana na Zara Queen, utasikia tukizungumza. Zara Queen, mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Safi?
Fresh?
Unyama mwingi.
Yeah, niko poa.
Ni bwana, nikasema hili siliache lipite kama lilivyo baada ya kusikia kwamba Zara Queen leo utakuwa una release ngoma yako, video yako mpya katika platform zote. So nikasema cha msingi ni kumtafuta Zara na kumsikia hii imekaaje. Hebu tuambie hiyo ngoma ambayo unaitambulisha leo.
Of course, ngoma yangu nimetoa leo, nimerelease video tuseme, lakini audio ilikuwa imeshatoka muda mrefu. Yeah, kwanza nashukuru sana shabiki zangu wameipokea kwa uzuri, kuanzia kwenye audio mpaka kwenye video. Yeah, na ngoma bado inaendelea kufanya vizuri mpaka sasa hivi.
Kwanza wakati nafungua geti hapo pap, nikastuka, mbona Zara namkuta usafini wakati sikutaraji kukutana na wewe hapa. Lakini kwanza kabisa kwa hiyo video yako, lakini pia kuwa katika studios kubwa kama hii, nafikiri pia kuna mambo mengi ambayo yanaweza kawa yanaendelea hapa. Hebu kwanza tuambie video yako inakwenda kwa jina gani na watu ambao wanataka kukufuatilia zaidi.
Okay, video yangu inafahamika kama Vibuno. Yeah, nimeitoa mpya, inaitwa Vibuno. Yeah, na nime release leo video. Nafikiri audio nilikuwa nimeshatoa, nimeshaiachia. Kikubwa zaidi ni ngoma imetoka leo Vibuno, nime release video lakini audio ilikuwa imeshatoka muda mrefu. Yeah, kwa hiyo kama nilivyokuambia hapo awali kwamba ngoma imepokelewa vizuri sana. Na I think itafanya vizuri zaidi, na siku ya leo hapa unavyotuona tumetoka Morogoro kwa hiyo kufanya interview mbalimbali mimi na ndugu yangu Tabagain.
Yes.
Ya ili tupate na connection za mikoani, kwa sababu unajua mikoani napo kuna fans wengi.
Kuna swala zima la show na kwa watu kujua Zara Queen,
Yeah, na unasema?
yani kujitambulisha zaidi mikoani, lakini pia kupata watu ambao wanatambua zaidi ujio wa Zara Queen katika game.
Yeah. So tulienda kwa issue hiyo hapo kwamba kufanya connection pia kufanya interviews. Nafikiri tumerudi leo tena hapa tumekutana na interview, imekuwa ni surprise sana, pia umetukuta ni nyumbani hapo. Yeah, yes.
Mimi kumfuatilia Zara Queen nimekufuatilia katika social media mbalimbali, lakini pia nime kusikiliza katika baadhi ya radio, kusikiliza interview zako, lakini performance yako sikuwahi kuona ikishuka zaidi ya kwamba kila siku inazidi kupanda kwa namna ambavyo nimekufuatilia. Nini hasa siri ya mafanikio yako Zara Queen?
Siri ya mafanikio ni kupambana. Of course ni kupambana kwa sababu always nakuwa sana active kwenye media. Yeah, kwa hiyo nafikiri hiyo ndio siri ya mafanikio. Unajua unaposikika kwenye media, yani mashavu mengi au fans wengi wanazidi kuongezeka na kuendelea kusikiliza, na hao ndo wanatufanya kwamba tunazidi kuinuka kila siku.
Basi mimi kwa sababu friji langu alipozi nikasema hebu ngoja nikamuulize Zara Queen swala la kizushi sana. Kuna namna gani ama kuna kitu gani ambacho kinaendelea wewe na msanii Bando?
Okay, Bando MC. Okay, mi nafikiri hiyo ni issue serious sana.
Kwa nini serious?
Of course kuna collaboration ambazo zipo hapa mbele ya baada ya hii project yetu mpya ya Vibuno, tunaiachia achia itambe mjini, alafu tena after hapo tutakuwa na collaboration nyingi sana ya machupa makali sana na wasanii tofauti tofauti ambao tutaachia hapo mbele.
Yes.
Kwa mimi nafikiri nisimtaje tu Bando wala nisitaje watu wengine, niseme tu kuna surprise inakuja.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba wewe na Bando kuna kitu ambacho tayari muda wote mashabiki watakisikia?
Ya, jambo kubwa sana.
Hebu usitufiche, au unataka kufanya na Zuchu
When?
au Mondi?
Maybe. Yeah, I know.
Leo hii nimekukuta huko ofisini kwa Magical. Wewe na Magical kuna namna gani hasa katika game?
No, of course. Napo. Yeah, okay. Kwanza niende tu direct kwamba kwanza Magical ni mtu ambaye anatusupport sana for real. Licha kuna ngoma nyingi sana ambazo zipo tutazitoa nafikiri. Yaani niseme kuna mambo mengi Ambayo tumefanya kama family, unajua eh? Yeah, na support pia mimi na ndugu yangu Taba Again. Yeah, kwa hiyo nafikiri kuna vitu vingi kwa chini, wanaita za chini chini.
Yes.
Yeah, nafikiri mtakuja kujua kadri siku zinavyozidi kwenda na kadri tutakavyozidi kutoa kazi. Mtakuja kuelewa kwamba sisi tunafanya nini na hata mimi na Magical tupoje.
Labda nikisema nikupe fursa ndogo tu ya kumzungumzia Magical, kwako amekuwa ni mtu wa namna gani katika tasnia nzima ya hii kazi ambayo unaifanya sasa?
Okay, nipende kusema kwamba ni sehemu moja ya team, licha ya team ni sehemu moja ya support. Unajua unapokutana na watu mbalimbali, kila mtu inabidi ujue umuhimu wake upo wapi.
Yes.
Yeah, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tumefanya naye au tumefanya naye na vitu ambavyo unaona kabisa ni vya malengo. So respect sana kwa yule mtu ambaye unakutana naye, afu anakufanyia hata kama ni msaada, nusu ya msaada, lakini unajua anakupush.
Amekusaidia.
Yeah, amekupush. Kwa hiyo ndio maana na nirudie kusema kwamba kuna vitu vingi vinakuja. I think kaeni tayari kwa kusubiri kwa sababu tuko na Magical pia na Liza pia. Kwa hiyo unajua ni watu wakubwa. Kwa hiyo yeah, lazima mrespect sana uwepo wao.
Yes. Mpaka sasa kuna project ngapi ambazo ziko jikoni ambazo nasema soon tutakuwa tunaziachia moja moja, lakini pia na mpaka sasa nilisikia collab ulifanya na Taba Again, lakini pia nimekusikiliza mwenyewe ukifanya. I think kuna kitu kikubwa sana ambacho nataka kuaminisha Watanzania kwamba Zara Queen ni mtu wa namna gani. So leo hii unamzungumziaje msanii mwenzako Taba Again ambaye muda mwingi uko naye?
Of course namzungumzia, yani niseme kwamba Taba amekuwa ni moja ya ndugu yangu. Sio moja ya ndugu yangu, ni ndugu yangu. For real, tumetoka mbali, ya tumepeana ma connection, tumefanya makazi mengi na bado kuna kazi nyingi sana.
Yes. Yeah.
Unajua eh? Kwa hiyo tumefanya mambo mengi sana for real, unajua hata ile familia ukasema tu hii niache, inakuwa moyo unakusuta. Unajua eh?
Yeah.
Yeah, so nafikiri kuna vitu vingi ambavyo vinakuja. Tumefanya mimi na ndugu yangu Taba. Unajua tumetoka Morogoro.
Leo hii
Kwa nini hamjiulizi ni sisi tu wawili? Yaani ni mimi na yeye.
ndio nilikuwa nataka nije.
Why?
Wewe na Taba inakuwaje mnatoka Morogoro watu wawili, kuna nini?
Yeah, of course, kwa sababu tumeaminiana. Ukiona hivyo tumeaminiana, yani tumeshakuwa zaidi ya ndugu, yani kunaaminiana, kuna kufanya nini.
Yeah.
So tumeshirikiana vitu vingi sana, tumesapotiana yani pakubwa sana.
Yeah.
Niseme, yeah.
Wewe na Taba mmekuwa ni watu wa karibu sana. Mpaka sasa mmefanya show ngapi wewe na Taba Again stage moja?
Hazihesabiki.
Ni nyingi na bado mtaendelea kufanya.
Yes. Na bado, yani na bado tena, yeah.
Nini mipango yako katika game kwa kipindi hiki na kipindi kijacho, tutarajie kuona nini kutoka kwa Zara Queen?
Mipango ni kwamba endeleeni kunifuatilia, shabiki zangu, endeleeni kunisupport kwa sababu kuna vitu vingi sana vinakuja. Leo tuko hapa, tupo na Magical, tupo na Liza, tupo na Taba Again. So una yani wewe mwenyewe ushangae kwamba kuna surprise nyingi zinakuja, kama nilivyowaambia kwamba kuna collaboration, maybe inaweza ikawa divorce, I don't know.
Yeah. Yaani mimi kwanza niliogopa. Niliogopa nimeona, huyu vipi Zara, mbona kama simuelewi ile.
Yeah, kwa hiyo ningependa shabiki zangu muendelee kunisupport. Ngoma yangu mpya imetoka inaitwa Vibuno, ipo sasa hivi kwenye digital platform zote.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tutarajie kwa kipindi cha hivi karibuni tutaisikia mikono ya Magical kwa wingi sana katika kazi zako.
Sana.
Tutazichoka.
Yes.
Kwa hiyo kwa wale wanaokutazama kupitia CMB Bright TV kwa muda huu, una kipi cha kuambia mashabiki wako Tanzania na East Africa kwa wale wanaokutazama kupitia CMB Bright TV?
Cha kwanza nawapenda sana, ya, na mnanisupport sana kiukweli. Mtanzania mwenzenu, ni msanii ambaye ndio naanza, ya, ndio naanza, lakini nimefikia fikia katikati. Unajua unapopiga hatua hata kidogo inabidi umshukuru Mungu, eh?
Yeah.
Sio rahisi, au niseme sio rahisi kwa watoto wa kike. Wengi sana wanakuwaga changamoto, ndio maana muziki wetu wa bongo hapa wanawake ni wachache, kutokana na wengi wanakutana na changamoto then wanakata tamaa.
Yeah. Yeah.
Yeah, so mimi kwangu I wish vitu vingi sana sana sana, yani sana, mambo mengi sana yanakuja, collaboration, ma producers ni wengi ambao nitafanya nao. So ni yeah, nafikiri ni hivyo.
Kwa wanaotaka kuendelea kukusapoti katika social media zako unazozitumia wakutafuta kwa majina gani na katika mitandao gani?
Zara Queen, Zara Queen Official nipata YouTube, ya Zara Queen TZ Instagram, na kwenye social media ni Zara Queen.
Zara Queen.
Yes.
Mimi nataka nikushukuru, lakini pia nikupe pole kwa safari ya kutoka Morogoro na Tava again. Inaonekana imetoka kufanya jambo kubwa huko.
Thank you.
Pole sana.
Asante.
Nashukuru sana kukutana na kupiga story mbili tatu. Kwa kweli siku ya leo imekuwa ni siku poa sana.
Oh, nyama.
Asante sana.
Asante.
Bana, kwa hiyo unatutazama kupitia CMB Bright TV, huyu ni Zara Queens, lakini pia yeye ni msanii wa Bongo Flava ambaye amekuja na anafanya makubwa sana katika tasnia ya muziki Tanzania. Bana, tumepiga story nyingi, lakini pia umejua mingi kutoka kwa Zara Queen, lakini sio hayo tu, cha msingi ni kuendelea kusupport kazi zake katika social media zote ambazo yupo. Utaingia katika YouTube kama alivyosema, anapatikana katika Instagram, lakini pia katika mitandao ya kijamii yote kwa jina la Zara Queen. So cha msingi ni kusubscribe channel yake na kuendelea kutazama ngoma zake zote ambazo ziko pale. So mimi mpaka sasa sina mengi ya kuzungumza, lakini nimefurahi sana kukutana na Zara Queen katika siku ya leo. Zara Queen, nikutakie mapumziko mema.
Okay, asante.
Okay, asante sana.
Mapinduzi ya teknoloji nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknoloji inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknoloji inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301 au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Ala.